Ni ya kusikitisha mno. Wakazi wa kijiji cha Gashugi, Gatundu Kaskazini katika kaunti ya Kiambu wameachwa kwa mshangao na masikitiko baada ya wanaume wanne kuuawa kinyama na watu wasiojulikana usiku wa Jumatatu. Inaarifiwa kwamba wanaume hao waliokuwa wakifanya kazi za vibarua walivamiwa walipokuwa njiani kurejea nyumbani baada ya shughuli zao za siku. Walipatikana wakiwa na majeraha mabaya vichwani. Kamishna wa Kiambu Joshua Nkanatha aliongoza kikosi cha maafisa wakuu wa polisi kuzuru kijiji hicho huku uchunguzi ukianzishwa. Wakazi wamelalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Sasa hii ingine tena, angalia watu wamekufa hivi hivi tu bure, hatujawahi kuona kitu kama hii maisha yetu. Sasa tunataka security kali na wachunguze kama kuko na watu wabaya, afadhali wachukuliwe hatua.
Jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna wanaume wamepatikana kwa barabara wakiwa wametupwa, walikuwa wameuawa. So kukuja kuconfirm tukapata ni wanakijiji wetu wengine tunawajua, na kwa bahati mzuri kuna mmoja ambaye ako hospitali. Wanakijiji hata jana hatukulala, tuna hofu nyingi sana. Security hapa kwetu iko wanting, na tungeomba MCA, MP, hata serikali yote kwa jumla ikuje iangalie hii kijiji, iangalie security hapa.
Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu yani mambo kama hii. Ni jambo kubwa na imetendeka. Twaomba saa hii ulinzi uchukuliwe hatua kwa upendo na mapenzi ya serikali yetu.
Na Rais